Mtume asema kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu. Elimu, kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe na mimi na wengine kuitafuta hii elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ilmu hii tujifunze, ili tupate kuziendesha ibada zetu katika ile menendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika dini yake. Najua kuwa bila ilmu ibada zako utakuwa unafanya kazi bure, utakuwa unafanya kazi bure, kwa sababu huwezi ukamwabudu Allah pasipokuwa na ilmu, kama anavyosema fadini kullu mabniyu ala alilm, dini yote inajengewa katika ilmu. Ilmu billah, ilmu ya kumjua Allah, wa bidinihi, na dini yake, na kujua maamrisho yake Allah na makatazo yake, ilmu hiyo. Fala yu'badu Allahu, na wala abudiwi Allah illa bililmi, ila kwa ilmu. Hasa vipi mimi na wewe tunamwabudu Allah alafu hatuna ilmu? Na asema na wala haiwezekani kusimama mtu katika manhaji sahihi ila isipokuwa kwa ilmu. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe na mimi kusoma ilmu hii, lakini mimi na wewe ilmu hii tumeiweka nyuma na tunaona haina maana. Tunaiona ilmu hii haina maana kwetu sisi. Kwa hiyo tuelewe kwamba ni wajibu kwako wewe na mimi kuisoma hii ilmu ya dini. Tukisoma ilmu hii ya dini, basi tutamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na ilmu. Naelewa kuwa ukifanya ibada hali ya kuwa wewe na mimi hatuna ilmu, basi jua tunafanya kazi bure. Yaqulu sahibu zubadi waman yakun bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbaluhu. Asema sahibu zubadi, yoyote anayefanya ibada pasipokuwa na ilmu, amali zake, matendo yake yanarudishwa, kwamba hayakubaliwi. Unafanya ibada pasipokuwa na ilmu. Vipi mimi na wewe tumeenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeswali swala zetu kwa jamaa zimekamilika, tumefunga miaka yote ya Ramadhani, kisha tunaenda kwa Allah tunaambiwa kwamba matendo yenu haya hayakubaliki. Kwa tutakuwa tumefanya kazi bure. Kwa sababu gani? Tumefanya ibada zetu, tumeswali, tumefunga, tumetoa sadaka na mambo mengine katika ibada, kisha tunaambiwa matendo yenu haya hayakubaliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumefanya ibada zetu bila ilmu. Tumefanya ibada zetu bila ilmu. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tusome ilmu hii ya dini ili tupate mwongozo katika ibada zetu. Ili tupate Mwongozo katika ibada zetu. Na pia ilmu hii ya dini kama nilivyosema ni jambo la lazima. Mtume amesema ni lazima juu yako na juu yangu mimi na wengine kuisoma hii elimu ya dini. Na leo tuna msemo mmoja ambao tunasema, mtu ukimwambia bwana twende tukasome, mtu anakwambia bwana, kusoma sio wote lazima, ukisoma wewe basi inatosha. Kuna watu wanasema maneno hayo, na leo kuna watu wengi wanafanya ibada zao wasipokuwa na ilmu. Mshairi anasema tarauna bilbasari wala tarauna bilbasira. Kuna watu wanaona kupitia macho, lakini kuna watu hawaoni kupitia ilmu, kwa sababu kuna mtu anaona watu wanaswali, wanafunga, anaona watu wanaswali, wanafunga, wanafanya mambo mengi katika mambo ya khairati, na mtu huyu anafanya kama anavyofanya wengine, lakini mtu huyu katika kufanya mambo hayo ya khairati anafanya pasipokuwa na ilmu, anafanya pasipokuwa na ilmu. Kwa hiyo mimi na wewe na wengine tuisome hii elimu ya dini ili tufahamu ibada zetu tunaziendesha kisahihi, tunaswali kama Mtume alivyoelekeza, tunafunga kama Mtume alivyoelekeza. Na mambo mengi katika masala yanazungumzia hii ilmu. Kwa hiyo ni wajibu ilmu hii kwa kila Muislamu kujifunza mambo ambayo yatasalimisha akida yake na kusihi ibada zake, pamoja na kujua shahada mbili na vile ambavyo vinapunguza, na haki ya kumjua Allah na mtume wake kiujumla, na hukumu za tahara na swala. Vipi utajua hukumu za tahara bila kusoma? Huwezi kujua mpaka usome, na wala huwezi kujua hukumu za swala mpaka usome. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe na mimi na wengine kusoma elimu hii ya dini ili tupate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ilmu ambayo tuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia katika umuhimu wa ilmu, ni moja katika njia za peponi, ni moja katika njia za peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalaha Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule mwenye kupita njia, njia hiyo inashikamana na ilmu, basi Allah atamfanyia mtu huyo wepesi njia ya kwenda peponi. Yule mwenye kushikamana, yule mwenye kupita njia, njia hiyo inashikamana na ilmu, Allah anamfanyia mtu huyo wepesi njia ya peponi. Na pia ni sababu ya wewe kutajwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Luqmani mwenye hikma alipomwambia mwanaye, ya bunayya ta'allamu min al-ulamai ma jahilta. Luqmani alipomwambia mwanaye, ewe mwanangu, jifunze kutoka kwa wale wanazuoni, wale wasomi wa ilmu, yale usiyoyajua. Wa'allimi nnasa ma jahilta, na uwafundishe watu yale ambayo unayoyajua. Wadhalika wukilta fil malakut, basi ukifanya hivyo, ukisoma kisha ukawafundisha watu yale uliyosoma, ukilta fil malakut, utatajwa katika ufalme wa Allah. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah anawanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu nyinyi, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao Allah amewapa ilmu na akawapandisha daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah anawanyanyua daraja wale ambao wameamini miongoni mwenu nyinyi na wale ambao Allah amewapa elimu kisha akanyanyua daraja. Sio kuwapa elimu basi Allah akawapa tu bila kusoma, bali walikaa chini wakasoma, wakakaa chini wakasoma. Sio Allah tu amewapa akawashushia tu katika vichwa vyao, nendeni mkasomesha. Hapana, bali wamekaa chini kwa walimu wakasoma hii elimu. Kwa hiyo mimi na wewe tutafute elimu hii ya dini,